Mtazamaji wa Bongo5 TV bila shaka ni mzima wa afya, na leo tunaye Manka, msanii wa mziki wa gospel na amefanya kazi kadhaa tayari, na kuna vitu vingi ambavyo tulizungumza naye kipindi kilichopita, lakini kikubwa zaidi leo, kama unavyojua, tuna msiba mzito sana wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati John Pombe Magufuli, na leo aliyekuwa makamu wake Mheshimiwa Samia Suluhu ameapishwa kuwa rais na kuchukua nafasi yake, na sasa hivi kinachoendelea ni taratibu za mazishi, ni majonzi, na tumeona makundi mbalimbali yakizungumzia hii issue kwa ajili ya kuomboleza, lakini kuangalia pia mchango mkubwa kwenye tasnia na kwa ujumla kwa Watanzania. Lakini leo ndani ya studio tunaye Manka. Manka, mambo?
Safi tu kaka.
Karibu sana studio.
Asante sana.
Kwanza poleni sana kwa msiba.
Haya, tupeane pole wote. Pole na wewe pia.
Nyie wasanii wa gospel tunajua rais hayati alikuwa ni rais wa wote, na wewe ulikuwa Bennett sana Dodoma, wapi mkipambana. Taarifa za msiba wake bila shaka zimekuumiza, lakini wewe utamkumbuka kwa lipi?
Kwanza kabisa kwa nafasi ya kipekee ambayo nimeipata kuja hapa studio, zaidi kwanza niwape pole wa Tanzania wote. Niwape pole wananchi wote wa Tanzania, niwape pole nchi jirani, kwa sababu huu msiba ni mzito sana, umemgusa kila mtu. Na naweza nikasema kila mtu ameguswa kwa namna yake ya kipekee au kwa namna yake ya utofauti. The way alivyoguswa mwingine na nilivyoguswa mimi ni vitu viwili tofauti. Ila mimi niwape tu pole, na zaidi nimpe pole sana mke wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, nimpe pole sana Mheshimiwa rais wetu Mama Samia Suluhu na viongozi wote kwa ujumla. Lakini zaidi niseme huu msiba umenigusa, hususani nikikumbuka mheshimiwa alivyokuwa anatupigania, nikikumbuka alivyokuwa anawatetea akina mama wanyonge, nikikumbuka alivyokuwa anawatetea wajasiriamali, wafanyabiashara wale wadogo wadogo, alivyokuwa anawatetea wale akina mama ambao walikuwa hawapewi haki zao. Kwa kweli yule baba alikuwa na tofauti, ni wa kipekee sana.
Ni vitu gani wewe vilikugusa moja kwa moja katika miaka hiyo ambayo ameitumikia nchi?
Kwa kweli kitu ambacho kilinigusa kwa mheshimiwa ni pale ugonjwa huu uliotokea ambao unaotesa watu mpaka sasa hivi, huu ugonjwa wa kushindwa kupumua, tuseme corona. Ni baba ambaye alikuwa na hofu ya Mungu. Ni baba ambaye pamoja na ugonjwa lakini alikuwa anajua Mungu yupo. Na ndio maana alikuwa anatuasi tuwe waombaji, tufocus katika maombi, ndio tutajikinga, lakini akasema tusiwe na hofu, tusiogope, tufanye kazi lakini huku tukimuomba Mungu. Kwa hiyo kile kitu nilikuwa nikitafakari, unajua kupata mtu ambaye ana elimu zake, mtu ambaye yuko vizuri kiuchumi, mtu ambaye ni kiongozi kama alivyokuwa yeye, lakini bado akawa na hofu ya Mungu, ni kitu cha tofauti sana. Kwa sababu wako watu wana kila kitu lakini hofu ya Mungu ndani yao hamna. Lakini kumpata kiongozi ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake ni kitu ambacho mimi kwangu kilikuwa kinanishangaza sana.
Kwa hiyo ni pengo kiasi gani naweza kusema?
Ila ninaamini kwa sababu ninaye Mungu naweza kusema hilo pengo litazibwa na Mungu peke yake, kwa sababu hii njia aliyoiendea ni njia ambayo kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hataipita tu, kwa sababu kifo kipo, ila hatujui muda wala saa. Mimi leo nipo, kesho naweza nikawa sipo. Inabidi tu kuishi katika hali fulani ya kumpendeza Mungu, kwa sababu hujui ni saa ngapi unaondoka. Kwa hiyo tunaweza kusema pengo labda alilotuachia sisi, Mungu ataliziba kwa namna moja ama nyingine. Yes.
Tumeona Mama Samia sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo ameapishwa na ni rais wa kwanza Mwanamke nchini Tanzania. Hii kwenu nyinyi mnaizungumziaje?
Kwanza nimpongeze sana mama kwa sababu ametufanya hata sisi akina mama tunajiamini. Japokuwa hayati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alikuwa tayari ameshatuaminisha kwamba sisi akina mama tuna uwezo wa kusimama, tuna uwezo wa kufanya kazi, tuna uwezo wa kuongea kitu kikakubalika. Na ndio maana akawa tayari ameshamteua Mama Samia kuwa makamu wake. Kwa hiyo mimi niseme tu nimpongeze sana mama, lakini kitu bwana, kama Mungu amekupangia, wakati Mungu anakuumba, dhamira ambayo aliiweka ndani yako kwake itimie, lazima itatimia. Yani hakuna namna. Kwa hiyo mimi naamini mama tayari Mungu alikuwa ameshampangia atakuwa mtu fulani baada ya miaka kadhaa. Sasa mimi naamini ile dhamira ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameipanga kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia tayari imetimia. Kwa hiyo mimi ni mpongeze tu Mama Samia na ni muaminishe tu kwamba sisi kama tasnia ya uimbaji wa gospel, tasnia ya filamu kwa ujumla, tuko pamoja na mama. Tupo pamoja na yeye, tutamsapoti kwa namna moja ama nyingine. Tutamsapoti zaidi pia kwa maombi, kwa sababu nafasi ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu sasa hivi kuwa rais, kututumikia Tanzania ni ngumu sana. Kwa kibinadamu ni ngumu sana. Lakini akimshirikisha Mwenyezi Mungu, ninaamini itakuwa ni rahisi zaidi. Yeah, kwa hiyo ni nawasihi tu wa Tanzania wampokee mama vizuri, wamsapoti, wamuombee, hicho tu basi. Yeah.
Tunaona mazishi yatakuwa tarehe 25 ya hayati John Pombe Magufuli kule Chato. Je, nyie mtashiriki na mmejipangaje labda?
Kwa kweli kwa wale ambao wameshapata nafasi mpaka sasa hivi na mimi nikiwepo mmojawapo, tutashiriki mazishi, tutaaga hapa, tutaungana nao pamoja Dodoma, Mwanza, tutakuwa kwenye msafara kama kawaida, lakini pia Chato tutakuwepo. Kwa sababu ni baba yetu na ni kiongozi wetu. Bado hatuwezi kumsahau kirahisi. Ni baba ambaye tuseme ametuinua kwa namna moja ama nyingine sisi wasanii wa nyanja zote mbalimbali. Ni baba ambaye alikuwa ameshatuahidi mambo mengi sisi kama tasnia ya waimbaji pamoja na filamu. Ameondoka kimwili, lakini tunaamini kiroho atakuwa pamoja nasi, na tunaamini mama ambaye ni mama yetu ambaye amechukua nafasi yake, yale ambayo baba ameyaacha kama mama, ninaamini atatekeleza yote. Ahadi zote ambazo tulikuwa tumeahidiwa na mheshimiwa, ninaamini mama anazifahamu na ataenda kuzitimiza. Ndoto zetu bado tunaamini tunaye mama. Kwa hiyo tutajumuika na mama katika safari ya mwisho ya kumwaga baba.
Okay.
Ndio.
Na wewe ni msanii na tunajua mnaimba gospel. Kuna kitu chochote mliandaa kwa ajili ya, kwa sababu tunaona wasanii wengi wanaimba na nini, nyie kwa upande wenu nyie, kwa sababu
Yeah, gospel wapo ambao wameandaa wataimba, lakini mimi binafsi sijapata hiyo nafasi bado. Lakini wa gospel wapo, wameandaa nyimbo na wataziimba.
Okay.
Ndio.
Kwa sababu msiba umekugusa zaidi.
Yani naona, yani kwa kweli ni Mungu tu atusaidie. Unajua hata kama tukisema tulie, bado hawezi kufufuka. Ameshalala. Kwa hiyo unaweza ukalia sana ukamkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kifo kipo, lakini unakufaje? Na yani tupate muda mwingi wa kutafakari. Yeye nahisi tayari alikuwa ameshajua ataondoka. Na ndio maana ukifuatilia clip zake ambazo alikuwa akizungumza hata akiwa katika kampeni kwamba siku moja mtanikumbuka, lakini akatuambia kwamba mtanikumbuka kwa mazuri. So leo hii hata hajazikwa, Tayari mimi kama mimi tayari nimeshamkumbuka kwa yale ambayo aliyafanya. Tunajua alikuwa chapakazi, alikuwa mtetezi wa wanyonge, aliwajali wakina mama, wamama wajawazito, watoto, aliwajali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naweza nikamkumbuka navyo. Bado hata hajazikwa, lakini tayari tumeshaanza kumkumbuka. Na kwa kweli kwa mimi binafsi, vitu ambavyo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alivifanya, hata vizazi vya nyuma vinavyokuja, mimi ninao ushuhuda wa kusimulia alifanya nini na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi siwezi kuvisahau kwa haraka, yani siwezi kuvisahau, vitanichukua muda kwamba alitokea rais huyu akafanya hivi. Kwa hiyo nina ushuhuda tayari kwake.
So una wito gani sasa kwa wananchi na serikali kwa ujumla, viongozi waliobaki?
Wito tu sana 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 kwa viongozi waliobaki, hususani Mheshimiwa mama yetu Rais Mama Samia Suluhu, atakayemteua kuwa makamu wa rais, waziri Mheshimiwa Bashungwa, waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, katibu mkuu, viongozi wote tuseme wabunge na baraza la mawaziri kwa ujumla, ni waombe tu wawe na umoja, ushikamano, kupendana, kusaidiana kimawazo. Upendo ule ambao baba amewaachia wauendeleze, kwa sababu sisi kama Watanzania au sisi kama wananchi wa Tanzania, sisi tunawaangalia wao. Tuna focus sana kuangalia mawazo yao, kuangalia matamshi yao, ni nini wanachozungumza, wanaanza vipi sasa. Ndiyo mheshimiwa alikuwepo, leo wakubali hayupo, ameondoka, lakini yale aliyaacha, je, watatekeleza? Aha, vile vipande mheshimiwa ambavyo alikuwa hajamaliza, je, hatavimaliza? Hususani kwenye idara yetu ya sisi wasanii, watavimalizia? Kwa hiyo sisi tuombe ule upendo ambao baba alikuwa nao kwetu sisi wasiuache, waendelee kutukumbuka, waendelee kutubeba, waendelee kutusapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu lazima ifike mahali tukubali kilichotokea. Baada ya kuwaza sana, lakini tukubali na wakubali kwamba limeshatokea. Sasa wanyanyuke, wapige hatua mbele. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni amani, upendo, umoja, ushirikiano. Ni lazima wawe na hivyo vitu. Wasipoweza kuwa na hivyo vitu, inaweza ikatokea mkanganyiko mkubwa sana. Lakini wakiwa na hivyo vitu, kushirikiana, wakimsapoti mama, kwa sababu yule ni mama. Unajua sisi akina mama tuna moyo fulani. Hatuwezagi kuwa na maamuzi kwa haraka. Tunakuwa na wakati mgumu sana, hata jambo linakuwa linatokea alafu unaangalia wale waliokuzunguka wote ni akina baba. Kwa hiyo pindi ambapo mama anachoka, wasishindwe kumsapoti mama. Kwa hiyo sisi wajue tu, sisi kwa sasa hivi Watanzania au wananchi tunawaangalia zaidi viongozi waliobaki ni nini sasa wanafanya, kwa sababu hata tukiangalia tumeondokewa, tumepata majonzi makubwa sana Tanzania. Wameondoka viongozi cream, wameondoka viongozi wakubwa sana. Kwa hiyo ni akina nani sasa watakaoweza kuziba yale mapengo ya wale viongozi waliobaki? Kwa sababu kila mtu anakuja na idea yake, lakini sisi tunawaomba idea ambayo baba alikuwa ameshaanzisha, na wakichanganya na idea zao ambazo ni njema, waendeleze kwa ajili ya kutuponya sisi wananchi wa Tanzania. Yeah.
Okay, mmemsikia Manka mengi aliyozungumza kuhusiana na msiba mzito, lakini pia rais mpya Mama Samia kama ulivyoona leo ameapishwa na mengi yanaendelea nchini Tanzania kwa sasa hivi, lakini kikubwa zaidi ni mazishi ya mpendwa wetu hayati John Pombe Magufuli ambaye atazikwa tarehe 25 kule Chato.
Na una lolote labda la kumalizia kuhusu wadau wako wapate neno la Mungu kupitia nyimbo zako, kwa sababu nyimbo zako pia ni chakula ya ubongo?
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia sana kwa masuala yangu mimi binafsi, kwa sababu sasa hivi watu wako kwenye maombolezo pamoja na mimi. Sasa hivi Watanzania wengi sana sasa hivi wengine wanaomba, maana hawajui nini kitatokea baada ya baba kuondoka, hawajui ni nini kitatokea baada ya mama kuwa makamu nani kuwa rais. Kwa hiyo wengi wako wanawaza, wengi tunasubiri matamko kutoka kwa viongozi wetu baada ya tukio zima la kumzika mheshimiwa. Wengi tuko kwenye maombi, kwa hiyo ili swala liwe salama zaidi. Kwa hiyo mimi nawaambia tu tuwe na uvumilivu. Ndio kitu ambacho naweza kuwaambia Watanzania, tuwe na uvumilivu sana. Tuwe na utu. Unajua, ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Nasema hivyo kwa sababu unajua kama binadamu hauwezi ukapendwa na watu wote, lakini pia najua huwezi ukachukiwa na watu wote. Na niweze kusema kama Mungu ameshaamua, wewe ni nani mpaka hata upinge? Hiyo nasema naiacha hivyo. Kwa hiyo kama Mtanzania ambaye pia niko nimechanganyikana na watu, ni mtu ambaye napata mawaidha, mawazo kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo embu sasa hivi tu focus katika huu msiba, tumalize msiba salama na maisha mengine yanaendelea, kwa sababu unajua baada hili na maisha pia yataendelea. Tuwe na utulivu, tuwe na amani, umoja, ushirikiano basi. Lakini pia wasisahau kufollow page yangu ya Instagram MankaTZ1, pia YouTube yangu natumia MankaTZ1. Wanaweza wakakutana na nyimbo kule kidogo zikawashusha. Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.